Msingi wa kwanza wa mafanikio ya mwanafunzi ni kujiamini. Mwanafunzi anapojiamini inamwongezea hamasa ya kujifunza, kusoma kwa bidii na hatimaye kufanikiwa katika masomo yake, kutimiza malengo aliyojiwekea. Kwa hiyo sisi kama walimu, kama wazazi, walezi na jamii kwa ujumla ambao tuna jukumu zima la kuwalea watoto wetu, ni lazima tuwajengee misingi imara ya wao kujiamini. Hivyo basi, katika mada yetu ya leo nitafundisha mbinu nane au misingi nane ambayo mwanafunzi tunaweza kuwajengea wao uwezo wa kujiamini ili kuweza kufanikiwa malengo yao. Msingi wa kwanza ambao leo nitaufundisha ni kujitambua. Mwanafunzi anapojua uwezo wake, anapotambua kipaji chake, anapozitambua changamoto mbalimbali ambazo anakutana nazo katika jamii na kuweza kuzitatua, basi hii inamuongezea uwezo wa yeye kujiamini na kufukuzia ndoto alizojiwekea na hatimaye kufanikiwa. Msingi wa pili ambao leo nitaufundisha ni kuweka malengo. Mwanafunzi anapoweka malengo, japo malengo madogo madogo, na kwa kuweza kuyakamilisha, japo kila siku anakamilisha lengo moja ili kulifikishia lengo kubwa, hii mwanafunzi inampa hali ya kujiona kwamba yeye anaweza na hatimaye anapata ujasiri wa kuona kwamba hata malengo makubwa ambayo amejiwekea basi anaweza kufanikisha. Kwa hiyo ni mwanafunzi lazima ajiweke malengo ya kila siku. Kwa mfano, katika kusoma lazima ajue kwamba leo nakwenda kusoma nini na kwa nini. Kama anakwenda kusoma labda mada inayohusiana na misitu, lazima ajue kwamba ninakwenda kusoma mada ya misitu, nitakwenda kuangalia maana ya misitu, nitakwenda kuangalia faida za misitu na nitakwenda kujua madhara yanayosababishwa na ukataji wa misitu. Kwa hiyo hii itamfanya yeye kutambua au kujiamini au kuweka malengo na kuweza kukamilisha kila siku. Lakini msingi mwingine ambao ni imara zaidi ambao nitaenda kufundisha siku ya leo ni kujiandaa vizuri. Wanafunzi wengi wanashindwa kufikia malengo yao kwa sababu wanasubiri karibu na mitihani ndipo wanapoongeza juhudi za kujisomea. Sasa hili ni kosa. Mwanafunzi lazima ajiandae mapema kwa kufanya mazoezi mengi, kwa kusoma past paper, ile mitihani ya miaka ya nyuma, kwa kufanya maswali ambayo yanapatikana kila mwisho wa mada. Hii inamfanya yeye kuwa na uelewa mpana na kuongeza kujiamini na hatimaye kufaulu katika masomo yake na kuweza kufanikiwa kutimiza ndoto zake. Lakini jambo lingine la nne ambao ni msingi mwingine wa nne wa mwanafunzi kujiamini ni kuepuka kujilinganisha na wengine. Mwanafunzi anapojilinganisha na mwingine inamfanya kujiona yeye duni, na hususan wale wanafunzi ambao mara nyingi huwa hawakamati nafasi za mwanzo, labda nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, labda nafasi ya tatu. Kwa hiyo hiyo inamshushia morali kwa kujiona kwamba yeye hana uwezo wa kufanikisha malengo yake. Hili ni kosa kubwa ambalo wanafunzi wetu huwa wanapitia. Kwa hiyo wazazi na washauri, basi tuwaandae watoto wetu mapema kwa kuwapa mazoezi mengi ambayo yatafanya wao kuweza kujiamini. Lakini pia msingi wa tano ni kukubali kushindwa na kujirekebisha. Mwanafunzi mwenye tabia ya kukubali ushauri, mwenye tabia ya kukubali makosa yake na kuweza kujirekebisha, basi inamjengea uwezo wa kuona kwamba hili ni kosa na inatakiwa siku nyingine nisilirudie ili niweze kufanikiwa katika kutimiza malengo yangu. Lakini msingi mwingine ambao nitafundisha leo ni mazungumzo chanya. Mwanafunzi ambaye anajiambia maneno chanya hususan katika kipindi ambacho anapitia changamoto, yeye inamuongezea hamasa kujifunza. Kwa mfano, anajiambia mimi naweza, mimi nitafaulu, mimi nitakuwa kuja kuwa mtu mkubwa. Kwa hali hii inamfanya yeye kuweza kudanganya ubongo wake kwa kuona kwamba anaweza, na hatimaye inamuongezea morali ya kujifunza na hatimaye kutimiza ndoto zake. Lakini msingi mwingine ambao ni msingi wa saba ni kushiriki shughuli mbalimbali shuleni. Shuleni kunakuwa na shughuli mbalimbali, nyumbani kunakuwa shughuli mbalimbali, si wakati wote ni wakati wa kusoma tu. Mwanafunzi lazima apate nafasi ya kushiriki vitu mbalimbali, kwa mfano kushiriki katika michezo, kushiriki katika midahalo, kushiriki katika nafasi za uongozi ambazo shuleni huwa zinatolewa kwa wanafunzi wetu. Hali hii atakapokuwa anashiriki matukio mbalimbali inamuongezea hamasa kwa kuona kwamba kumbe na mimi ninaweza kama wengine jinsi wanavyoweza. Hali hii inamfanya kuongeza kujiamini na hatimaye kuweza kutimiza ndoto zake alizojiwekea kwa kutambua vipaji ambavyo yeye anavyo. Lakini msingi wa nane ambao utakuwa ni wa mwisho kwa siku ya leo Ni kupokea mazingira ya upendo na mazingira ya msaada kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wanafunzi wenzake, kutoka kwa walimu na jamii kwa ujumla, kwa sababu wanafunzi hapa katika masomo huwa wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo wanaposaidiwa mapema inawafanya wao kujisikia kwamba wanathaminiwa, na hali hiyo inamfanya yeye kupata utulivu katika usomaji wake na hatimaye kuweza kutimiza ndoto zake. Usisahau, kama utakuwa umejifunza chochote katika video hii ya leo, usisahau kucomment ili mimi nipitie nione namna ya kuendeleza mafunzo yangu zaidi. Lakini pia katika akaunti yangu ya Facebook usisahau kwenda kufollow, lakini pia katika akaunti yangu ya YouTube usisahau kwenda kusubscribe, ili mafunzo nitakapokuwa nayatoa basi wewe uwe wa kwanza kuyapata, kwa lengo la kujenga misingi bora imara ya elimu bora kwa watoto wetu. Tukumbuke kwamba knowledge is power. Thank you.